Hello, karibu katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe kwenye account ya Cute Flora, please subscribe. Hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike, pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza watu wote wenye matatizo ya nywele, wenye matatizo ya nywele zenye mvi, nywele ambazo sio nyeusi, nywele ambazo zinakatika katika, nywele ambazo ni nyekundu. Kuna watu wana matatizo mengi sana ya nywele, au pia una mba wengi katika kichwa chako. Njia hii ni salama kabisa na haina madhara yoyote, na itakupa nywele nzuri, ngumu na ambazo hazikatiki kama utazingatia. Pia inaondoa mvi zote kabisa kwa wale wenye matatizo ya mvi. Ukitumia mchanganyiko huu ambao nitakutengenezea sasa hivi, utaona maajabu jinsi utakavyojitibu nyumbani kwako. Kwanza kabisa unatakiwa uwe na kahawa blend yoyote ile ambayo uko nayo. Pili, unatakiwa uwe na kitunguu maji. Unaweza ukatumia kitunguu maji chekundu au kitunguu maji cheupe. Tatu, unatakiwa uwe na ndimu, na kama ndimu utakosa pia limao unaweza ukatumia. Nne, unatakiwa uwe na mafuta ya coconut, yani mafuta ya nazi ambayo uko nayo. Kama hauna mafuta ya nazi, unaweza ukatumia mafuta yote ya maji ambayo uko nayo. Jinsi ya kutengeneza na jinsi ya kufanya: tafuta blender yako ya mkono, ina sehemu mbili, kubwa pamoja na ndogo, ila kwa mimi nitatumia ndogo kwa sababu ndogo ni sehemu ambayo itanipa mchanganyiko mzuri, mlaini na unaovutia. Chukua kitunguu chako, yani kitunguu chako maji hiki hapo kama unavyoona katika video. Kata saizi ambayo unaitaka wewe. Mfano, unataka saizi ya kutumia siku mbili, utakata saizi hiyo. Kwa hiyo menya vizuri kitunguu chako. Ukimaliza hapo, kata kitunguu chako maji saizi ambayo unaitaka wewe, kama unavyoona hapo kwenye kamera saizi ambayo unakata. Toa maganda ambayo hayana nguvu, yani maganda yale machafu katika kitunguu chako, toa na ukisafishe vizuri kitunguu chako. Ukimaliza hapo, hiko ndiyo kitunguu ambacho nitakakitumia katika kutibu matatizo yote ya nywele. Chukua blender yako ambayo utakuwa unatumia kama unavyoona hapo katika video nilipokuonyesha, na uanze kublend kitunguu chako maji, na utumie sehemu ndogo kwa ajili ya kublendia. Ukimaliza hapo kublend, blend mpaka pale size ambayo unaitaka wewe imefikia kabisa, ambayo inafaa, ambayo itakuwa nzuri kwako kwa ajili ya kufiti kichwa chako chote mbele mpaka mwisho. Na huo ndio kitunguu changu maji ambacho tayari kimesha blendika katika kibakuli changu hapo unavyoona. Ngoja nikuonyeshe jinsi kilivyo. Hiyo ndio size ambayo nimepata na jinsi ilivyokuwa baada ya kublend kitunguu changu maji. Ukimaliza hapo, utachukua mafuta yako ambayo ni mafuta ya maji. Mimi natumia mafuta ya nazi, na wewe tafadhali tumia mafuta ya nazi, ni mazuri sana kwa nywele, ni mazuri sana pia kwa kutibu matatizo mengi ya nywele. Weka kijiko kimoja cha mafuta ya nazi katika kitunguu chako maji. Koroga vizuri mchanganyiko wako kama hapo unavyoona katika video jinsi ninavyochanganya na kupoteza ile nguvu kabisa ya mafuta katika kitunguu changu. Huo ndio mchanganyiko wangu ambao nimeupata.
Ukimaliza hapo, utachukua chujio pamoja na sehemu ambayo utatengenezea mchanganyiko wako na utaweka ule mchanganyiko wako katika chujio lako kama unavyoona hapo katika video jinsi ninavyofanya, na utaanza kukamua ule mchanganyiko wako ili kusudi upate juice ambayo itatoka. Nadhani unaona juice ambayo inatoka katika kitunguu changu ni juice ambayo ni nzito, inakuwa nzito nzito fulani hivi nzuri, ambayo sio nyepesi na wala sio nzito sana, lakini iko katika uzito uzito. Ukimaliza kuchuja juice yako ambayo imetoka katika kitunguu, hiyo ndiyo juice yangu kama unavyoiona. Kama nilivyowaambia, juice yangu lazima itakuwa nzito nzito. Nadhani ukitengeneza nyumbani kwako utaiona jinsi ambavyo itakavyokuwa nzito. Chukua ndimu yako ambayo uko nayo, unaweza ukatumia ndimu kama nilivyowaambia, au pia unaweza ukatumia limao. Weka kijiko kimoja cha ndimu katika mchanganyiko wako huo ambao uko nao, ambao tayari umeshautengeneza. Ukimaliza hapo, changanya vizuri mchanganyiko wako, na jinsi unavyokuwa unachanganya utaona jinsi mchanganyiko wako utakavyozidi kuwa mzito. Kwa wewe ambaye unatengeneza nyumbani kwako, utaona uzito ambao utakuwapo katika mchanganyiko wako utakuwa upo kama vile uji au kama vile aloe vera gel, itakuwa kama inateleza teleza. Ukimaliza hapo, chukua kahawa yako. Pia katika kahawa yako tutapima kijiko kimoja, au kama utakuwa na kahawa nyingi unaweza ukapima vijiko viwili. Hakikisha haiwi nzito sana, inakuwa nyepesi kama juisi yetu ilivyokuwa. Koroga vizuri na uchanganye vizuri kahawa yako katika mchanganyiko wako huo. Changanya vizuri mpaka pale utakapojiridhisha kwamba kahawa yako imeyeyuka kabisa na kuchanganyika vizuri kabisa katika mixture yako ya kwanza. Na huo ndio mchanganyiko wangu unaouona hapo katika video yako. Ukimaliza kuchanganya kahawa yako katika mixture yako, tafadhali tumia toilet paper, au kwa mimi natumia Cares. Hii ni brand ambayo ya tissue, ambazo ni tissue zake ni nzuri sana na ziko soft na hazikatiki kiurahisi au kukupa chenga chenga katika nywele zako. Kwa unaweza ukatumia toilet paper, unaweza ukatumia kama za kwangu, au pia unaweza ukatumia mikono yako. Paka katika nywele zako vizuri tu na apply kuanzia katika ngozi ya nywele zako mpaka juu kabisa ya nywele zako, kwenye ncha kabisa ya nywele zako. Hakikisha unapaka katika nywele zako zote. Na ukishamaliza hapo, utaanza kumassage kichwa chako huku ukizungusha kichwa kizima mikono yako yote miwili na kuchanganya vizuri nywele zako zipate rangi vizuri kabisa na ziweze kuweza kupata rutuba. Ukimaliza hapo, unaweza ukatumia pia mikono kupakia, lakini kwa ambaye anatumia mikono, tafadhali tafuta gloves ambazo utakuwa unatumia, inaweza ikachafua mikono yako na isitoke kwa urahisi. Ukimaliza hapo, tafuta kofia yote ya plastiki au unaweza ukatumia mfuko wa plastiki na ufunge katika kichwa chako kama hapo unavyoona katika picha. Utafunika kichwa chako vizuri kwa muda wa nusu saa au lisali moja mpaka pale nywele zako zitakapokuwa na joto kabisa. Ukimaliza hapo kuweka nylon lako, tafadhali osha nywele zako kwa kutumia maji ya moto. Baadaye utasuzia na maji ya baridi, lakini utaanza na maji ya moto kuosha nywele zako. Ukimaliza kuoshea maji ya moto, ndio tutumia maji ya kawaida.
Hivyo basi itakusaidia sana kwa wale wenye mvi, itaondoa mvi kabisa. Wale wenye matatizo ya mba inaondoa kabisa. Wale wenye nywele zinakatika inaondoa kabisa. Wale wenye matatizo ya nywele zina rangi na nywele hazina afya, nywele nyepesi sana, inasaidia kufanya nywele zisiwe nyepesi. Kahawa. Kahawa ni nzuri sana kwa ajili ya ngozi, pia ni nzuri sana kwa ajili ya kubadilisha rangi nywele, kuleta rangi nyeusi, ndio maana tumetumia kahawa. Kitunguu maji. Kitunguu maji ni kizuri sana kwa sababu kina rutuba ambayo inafanya kazi ya kurefusha, kuzipa nywele zako nguvu na kufanya nywele zako zisikatike katike kama utatumia kitunguu maji kwa ajili ya nywele zako mara kwa mara. Kwa hiyo una uwezo wa kukuza nywele zako kwa haraka pasipo gharama yoyote ile. Tafadhali tumia kitunguu maji kwa ajili ya nywele zako, zitakuwa na nguvu na hazitokatika na zitatoa mvi zote na kubadilisha rangi yako ya nywele. Ndimu. Kama tunavyojua ndimu ina vitamin C, ambayo vitamin C ndani yake inafanya kazi ya kujenga ngozi na kulinda ngozi pia na kulinda mwili. Achilia mbali katika kulinda mwili na kulinda ngozi, pia inasaidia katika nywele zako kukukinga na matatizo yote ya nywele. Mafuta ya maji. Mafuta ya maji yanasaidia sana kuleta unyevunyevu katika ngozi yako, ngozi yako isikauke kabisa, ili kuweza kufanya vile vishimo vilivyopo katika kichwa chako viweze kufunguka na kufanya nywele yako ikue kwa urahisi na kwa uwepesi na kuwa na rutuba nzuri na kuwa na nguvu, pia kuondoa ule wepesi wa nywele yako. Kwa hiyo napendekeza kila mtu atumie mafuta ya maji katika nywele zake ili kuweza kufanya nywele yako ikue na ipendeze, kwa sababu nguvu iliyokuwepo katika mafuta ya maji ni nzuri sana kwa ajili ya vichwa vyetu. Tafadhali, mchanganyiko huu unafaa kila mtu, awe mkubwa awe mdogo. Please subscribe kama utakuwa umependa video yangu, usisahau kulike katika dole gumba, pia usisahau kucomment chini kuuliza swali lolote linahusiana na nywele kama unataka kujua, pia linahusiana na afya ya nywele zako. Pia kama unataka kuondoa mvi zako vizuri utauliza chini utumie mara ngapi, lakini nakushauri tumia mara kwa mara, hakuna idadi, tumia mara kwa mara katika kichwa chako. Nawapenda sana, tutaona video inayokuja. Bye bye.